Naitwa Dr. Chris Mauki. Hii ni channel ambayo watu wengi sana, including wewe kama sio mara ya kwanza, umepata kitu kinachobadilisha maisha yako au kugusa maisha yako. Ninaomba unipe nafasi kidogo nikufundishe somo ambalo litakusaidia kwenye maendeleo yako binafsi na nguvu zako za kutafuta na kuhakikisha kwamba unapiga hatua kwenye maisha. Nguvu nne za kukuongezea kasi ya mafanikio. Swali, je, unatamani kufanikiwa? Je, unatamani kasi yako ya mafanikio iongezeke? Je, unaona hupendezwi na hufurahishwi na kasi yako ya mafanikio? Unaona kama kuna kulegea legea au kuna spidi kupungua kwenye namna ya wewe kufanikiwa na unatamani upige hatua? Naomba nikwambie nguvu zifuatazo zitakusaidia. Nguvu namba 1, nguvu ya mwili, physical strength. Ni kwa namna gani unaweza kuongeza ufanisi wa nguvu ya mwili wako ili iweze kufanya kazi vizuri? Yako mambo tofauti tofauti. Tafuta topic niliyofundisha kuhusu boosters 4 za kuongeza ufanisi wa mwili wako ili uweze kufanikiwa au kuongeza nguvu ya mafanikio kupitia nguvu ya mwili wako. Hakikisha unakula vizuri, hakikisha unalala vizuri, hakikisha unafanikiwa, unapumzika vizuri, hakikisha unafanya mazoezi vizuri. Lakini nguvu ya pili ni nguvu ya hisia, emotional strength. Kuwa makini na vitu unavyovisikiliza wanavyosema kuhusu wewe, vinaweza vikaharibu hisia yako. Kuwa makini na vitu unavyovitazama, kwa sababu vinaingia kwenye nafsi yako, vinaweza vikaharibu hisia zako. Kuwa makini na mahusiano ulionayo na wale watu wa karibu yako, mpenzi wako wa kike, wa kiume, mume, mke, watoto na wazazi, kwa sababu mahusiano yanapokuwa mabaya yanaweza yakaumiza hisia zako. Kuwa mtu wa kujipenda na kujijali ili hisia zako ziweze kukaa stable. Nguvu ya tatu, nguvu ya akili, mental strength. Nguvu zetu za akili tunaziboresha kwa kuhakikisha tunapunguza stress, tuna manage stress, misongo ya mawazo yetu tunajimudu, tuna mahusiano mazuri na watu, tunafanya mazoezi, tunasoma vitu vizuri, tuna boost akili zetu kwa vitu ambavyo ni vizuri, vitu chanya tunavyovisoma. Lakini pia tabia ya kuwa chanya ina uwezo wa kuboost nguvu yako ya akili. Tafuta masomo ambayo nimeyafundisha hapa kuhusu faida au sifa nne za mtu aliyechanya, au kama unataka kuwa chanya fanya vitu vifuatavyo. Hii itakusaidia kwenye kuboost nguvu yako ya akili. Na nguvu ya nne ni nguvu ya kiroho, tunaita spiritual strength. Haijalishi unaamini nini, haijalishi mambo yako ya kiroho yamebezi wapi, unaamini Mungu, unaamini chochote kile, naomba nikwambie chochote unachokiamini unatakiwa kuongeza nguvu katika ile imani. Lakini swali ni kwamba je, unachokiamini kinafanya kazi? Kina uwezo wa kufanya kazi? Kina uwezo wa kuleta matokeo? Ni vizuri kuamini Mungu ambaye analeta matokeo, Mungu ambaye anaonyesha utofauti wa mambo. Sasa namna ya kuweza kutumia nguvu hii, nguvu ya rohoni, au kuiongeza nguvu hii ya rohoni, hakikisha we ni mtu wa kusoma neno mara kwa mara au kusoma maandiko ya hiyo imani yako. Hakikisha we ni mtu wa ibada mara kwa mara. Hakikisha we ni mtu wa kuomba, kuzungumza na ile nguvu ambayo unaita wewe kwako ni supernatural. Hakikisha una muda wa kutosha na hiyo nguvu. Ongeza uwezo wa roho yako, kwa sababu kwenye mafanikio ya roho yako ndipo tunapopata nguvu za kuongeza mafanikio yetu. Naomba nikwambie kuna uhusiano mkubwa sana kati ya nguvu za rohoni na mafanikio yako binafsi ya kila siku. Naomba nikwambie hizi nguvu nne ukaweza kuzibalance, utapiga hatua kuelekea kwenye ndoto yako. See you at the top.